Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za mchana wa Tanzania, wapenzi wa mpira ambao kupitia nyinyi wanahabari wenzangu mtaenda kuwahabarisha au mnawahabarisha juu ya press conference hii ambayo kwangu na kwa familia ya mpira ina umuhimu wake. Neno la kwanza ninaloweza kulitanguliza katika mkutano huu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Mshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote, na mshukuru kwa kila kitu. Yeye ndio ametufanya leo tarehe 22 majira haya ya mchana tukutane tuzungumze, na yeye ndiye hupanga yajayo na yaliyopo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Lakini la pili, tania radhi kidogo, kifua changu hakiko barabara. La pili ni kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine katika kipindi cha miaka miwili nyuma waliendelea kunitia nguvu, kuniasa, kunishauri na kunipa hamu au ilhamu ya kutokukata tamaa. Hapa shukrani hizi kwanza nizielekeze kwa familia yangu ambayo leo nimekuja nayo hapa. Nimekuja na mke wangu aliyepo kulia kwangu, lakini nipo na mama yangu mzazi aliyepo kushoto kwangu. Yupo dada yangu wa kwanza ambaye yeye anaishi South Africa na familia yake, akitoka yeye huyu ndio nafuata mimi. Lakini pia nimekuja na mtoto wangu wa kwanza. Hawa majina yao yanafanana, huyu anaitwa Hamida Sande Manara, yule anaitwa Hamida Haji Manara. Lakini niko na wazazi wangu nyuma kama mnavyowaona, mama zangu wadogo, niko na watoto wangu wengine, niko na wadogo zangu. Kwa hiyo nimeamua kuja na familia yangu kwa sababu bila wao ningeweza kusheka. Wamenisaidia sana kunipa nguvu, lakini waliniomba sana neno subira. Mama yangu alikuwa anasema miaka miwili mingi na si mingi, kama ukiwa na subira utaiona itaisha kama upepo. Alikuwa akinisisitiza sana neno la subira, subira, subira. Nakumbuka kuna wakati naambiwa, bwana, itabidi ukate rufaa CAS. Akanambia, kwa ridhaa yangu mimi kama mama yako sikuruhusu tena kukata rufaa. Wewe baki na subira, kama Mwenyezi Mungu ameandika miaka miwili utaimaliza na utarudi katika shughuli zako. Familia yangu imenisupport sana. Alhamdulillah, nina familia imara, huwa inanisupport kwa kila jambo na wananitia nguvu kwa mazuri na changamoto. Always imekuwa upande wangu, na mimi nawashukuru sana familia yangu. Bahati mbaya leo tuko tuli na baba, lakini mnafahamu ametoka kufanya operation juzi, nikamwambia abaki nyumbani, si vizuri akauchokoza chokoza mguu. Lakini familia nzima nawashukuru sana kwa support yenu. Lakini lazima nishukuru na serikali. Wakati mwingine unafungiwa, lakini bado Unaalikwa katika matukio muhimu ya kiserikali. Pata bahati ya kualikwa hata kwenye ikulu ya nchi. Wakati nimefungiwa, nilisema, kanaletea ule mwaliko, nikamwambia mimi nimefungiwa, sasa sio vizuri sura yangu kuonekana hapo sehemu takatifu kama hiyo, na rais ndio kwake. Akanambia hapana, una kamchango kako katika jamii yetu. Kwa hiyo lakini pia nimepata bahati ya hata kwenda Dodoma wakati wanazindua jengo jipya lile la Ikulu. Kwa hiyo na shughuli nyingi za kiserikali, wakati mwingine walikuwa wakiniomba nishiriki na shughuli za chama changu cha siasa ninachokiamini cha CCM. Kwa hiyo nao wanahitaji shukrani. Mtu akifungiwa alafu bado mkimwalika alika hivi au mkimpa vi platform, na tukio lazima tuwe serikali tuipongeze sana na tuishukuru na watendaji wake wote. Lakini nishukuru na shirikisho la mpira na kamati ya maadili pamoja na kamati ya rufaa. Sio kila adhabu unaopewa mwanadamu inakuwa mbaya, adhabu nyingine zinakuwa nzuri zaidi, zinakutoa step hii zinakupeleka step nyingine. Kwa hiyo nao nawashukuru sana, na pamoja na kwamba kila adhabu inaumiza, lakini lazima useme asante, kwa sababu ndio dunia na ndio maumbile ya kidunia. Nawashukuru viongozi wao, rais wa TFF, na hata alipofiwa na shemeji yake nilikwenda baada ya kunipa taarifa na nikashiriki, na tumekuwa tukikutana katika matukio mengine ya kijamii na tumekuwa tukiongea vizuri tu na kusalimiana kama vile hakuna jambo ambalo limejitokeza. Yeye na katibu wake na hata baadhi ya wajumbe wa kamati zile ambazo zilinifungia, wengine tulikuwa tunakutana na yake, ndo mji huu huu, nchi ndo hii hii, na mnaongea vizuri tu, hakuna lilotokea, kwa sababu ndio maamuzi yameshafanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa shirikisho, lakini hapa kipekee niwashukuru Young Africans, rais wa club ya Yanga, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, management na staff wote kwa support yao. Kuna wakati unapata shinikizo, mbona Yanga hawasemi kitu? Lakini sisi ndani tulikuwa tunajua huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimshukuru sana rais kwa niaba ya wanayanga wote wa nchi nzima, washabiki na wanachama. Tumeendelea kuwa karibu, manake mimi Hersi ukiacha urais wake wa Yanga, mimi ni rafiki yangu binafsi. Kwa hiyo hatukuvunja urafiki hata mara moja. Tumeshirikiana katika masuala ya kijamii. Wakati mwingine ataniuliza jambo, wakati mwingine nitampigia kumwambia jambo. Tumeendelea kusapotiana, na Hersi ni kijana muungwana, chapa kazi sana, ana spirit kubwa, ana passion na mpira, always amebaki hivyo yeye na kamati yake ya utendaji. Kiacha kuwashukuru hawa na wazee wa Yanga ambao nimepanga kesho mchana nikawatembelee pale. Najua toka tumetengeneza ofisi mpya sijaenda klabuni. Kwa hiyo safari yangu ya kwanza ni kesho mchana kwenda kupata baraka za wazee pale, lakini na kutembelea ofisi zetu mpya nione na hamu ya kuziona. Mwisho ni washukuru washabiki na wanachama wa Yanga. Kabla kumaliza na mwisho kabisa, wanachama wa Yanga nchi nzima, kokote ninapokwenda, na sio hapa tu, hata nje ya nchi, na washabiki. Na hapa sio tu watu wa Yanga peke yake, watu wa mpira wamekuwa wameendelea kuniunga mkono, Wameendelea kuniombea, wameendelea kunitia nguvu, na neno lao kubwa subira. Na mimi napenda kulitumia hapa, subira. Subira. Likikukuta jambo, tanguliza sana subira. Iwe msiba umefiwa, iwe changamoto yoyote ile, iwe maradhi, iwe kitu chochote kile, basi litumieni sana neno subira. Sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Tokea jambo, najua utasheki binadamu, lakini fanya subira, litapita tu kama ambavyo mengine yamepita. Kwa hiyo niwashukuru sana washabiki na wanachama wa Yanga na clubs nyingine. Unaona kwenye social media hamu yao ya kutamani siku adhabu imalizike urudi. Lakini siache kuwashukuru na nyinyi wanahabari. Tulifanya kazi kwa miaka mingi kwenye mpira. Wako ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa kunipigia kusikia maoni yangu katika jambo fulani, hata katika shughuli zangu nyingine za kijamii mmekuwa mmeniunga mkono. Mnahitaji neno asante kutoka kwenye kinywa changu. Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka miwili uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Wameendelea kunilipa, afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana na mimi nimefungiwa, na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025. Waka extend tena mpaka 2026.